Okay, kwa mara ya kwanza ukiwa msanii unawakilisha kuwa balozi wa StarTimes kuhusiana na swala zima la Bundesliga. Wewe kama msanii umepokea vipi kuhusiana na swala kama hili?
Nadhani ni kati ya ndoto za kila mwanamuziki kuwa karibu na makampuni kama haya, kwa sababu ukiacha tu shows, the way ringtones tunavyouza, pia tunavyopata mikataba na makampuni kama hivi inazidi kuongeza kipato chetu na tunazidi kuonyesha thamani yetu mbele ya watu kama hivi ambavyo thamani imeonekana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nafikiri ni kama nilivyosema, ni kila msanii anatamani kukutana na issue kama hizi.
Ligi ya Bundesliga inaonekana kwamba haifuatiliwi sana na Tanzania. Wengi wanafuatilia ligi ya Uingereza, lakini wengine wanafuatilia ligi ya Hispania. Sasa ulivyopata ubalozi, unawaambia nini mashabiki ambao hawafuatilii ligi ya Bundesliga kwa sasa hivi, na ikiwa sasa rasmi itakuwa mashindano haya sasa au ligi hii itakuwa kwa Kiswahili?
Ilikuwa ifuatiliwi nadhani kwa sababu tulikuwa hatupati nafasi ya kuangalia, hakuna channel ambazo zinakuwa zinatuonyesha moja kwa moja ligi ya German. Lakini kwa hiki ambacho wamekiona Star Times, naamini sasa watu wataanza kufuatilia kama ambavyo zinafuatiliwa ligi nyingine kubwa barani Ulaya. Yes.
Wewe ni mshabiki mkubwa wa Arsenal. Bundesliga sasa hivi ndio itakuwa inafuatiliwa zaidi. Timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa sana kubeba ubingwa kwa Bundesliga, lakini timu gani ambayo msimu huu unaona iko vizuri na inaweza kupambana na kushika katika nafasi ya kwanza?
Kule German ziko timu baadhi hazifiki 4 au 5, tofauti na ligi ambayo ya Uingereza. Timu yoyote inaweza ikatokea ikamvimbia timu yoyote kubwa. Lakini kwa kule tunaona kabisa kwamba soka limetawaliwa kwa kipindi kirefu sana na Bayern. Lakini naona kabisa kwa jinsi usajili ambao wamefanya Borussia, naamini wanaelekea sehemu nzuri, wanaelekea sehemu ambazo kama mwaka fulani ambapo walikuwa wanaivimbia sana Bayern. So nadhani msimu huu ile kitu itajirudia tena. Mimi nawaamini sana Dortmund, sijui kwa nini.
Timu yetu ya taifa inaenda Uganda, inaenda kucheza na Uganda.
Yeah.
Neno lolote ambalo unaweza kusema kuhusiana na kocha mpya kutoka Nigeria?
Uzuri wenyewe kocha ambaye anaenda kuiongoza Taifa Stars ni kocha ambaye ameshawahi kuwa mchezaji mkubwa tu na kwenye timu kubwa tu, Super Eagles. Kwa hiyo tunaona kabisa kinachoenda kutokea ni tofauti na vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavizania. Hatujawahi kuwa na kocha ambaye amewahi kucheza timu kubwa Afrika. Tunaona tunakuwa na makocha wengi lakini wanatoka Ulaya. Lakini kwa sasa hivi tunaona mtu ambaye analijua soka la Afrika ndo ameibeba timu yetu ya Tanzania, na tunaenda kucheza na timu ambayo sio kwa inatutishaga sana, waga tunacheza nao sometime wanatufunga, sometime tunawafunga. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya kawaida. So mechi kwa sababu tu itakuwa inachezwa kwenye uwanja wao ndo kidogo watabishabisha, lakini Uganda sio kwamba timu ya kuweza kututisha sana Tanzania. Tuna wachezaji wengi wazuri tu.
Wewe ni shabiki wa Simba. Sasa na kuna wachezaji walichaguliwa katika kikosi cha Taifa Stars, then wakawa kocha akawa amewatoa, wakawa na utovu wa nidhamu, walishindwa kufika kwa wakati. Kuna neno lolote ambalo unaweza kusema kuhusiana na kitu kama hicho?
Sina lolote kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga.
Bwana, la mwisho, wachezaji 9 wa kimataifa watakuwa wanashuka dimbani na mwalimu anaweza akawapa nafasi ya kwanza kuanza katika kikosi. Hii inaweza kachangia Stars kupata matokeo na kugeuza ubao, ikiwa kwa muda mwingi sana hatujaweza kushinda katika dimba la Namboole pale Uganda.
Mimi siku hizi kwenye soka sitaki kutabiri sana. Hii ni kazi ya almarhum Sheikh Yahya ndo anatabiri. Mimi soka naamini linapigwa popote na mtu yoyote anaweza akapata matokeo. Lakini watu wanavotoka makwao, wanavyoenda uwanjani, lengo linakuwa ni moja tu, kwamba tunaenda kushinda. Lolote linaweza kutokea. Kikosi chetu kizuri. Tuna vipaji vingi, tena vipya tu. Hata hao ambao mwalimu amesema wapumzike kwa sababu ya utovu wa nidhamu, sio kwamba ni tatizo ambalo litaenda kutufanya sisi kule tukakosa matokeo. Matokeo ni yale yale ambayo tunaondoka nayo hapa nyumbani kwamba tunaenda kushinda, basi tunaenda kushinda.
Watanzania watapata mengi sana, ni kwa sababu tunaenda kuitangaza ligi ya Bundesliga kwa idhaa, kwa liga la Kiswahili. Kwa hiyo wataweza kupata mbinu, tutaanza kuongea katika game preparation ambapo watu wengi wamezoea kufahamu katika lugha ya Kiingereza. Kuna vitu vingi huwa vinahitajika wakati unaenda kucheza mchezo. Kuna kitu kinaitwa mfumo, kuna mbinu, kuna ukomavu wa akili ambao watu wamezoea kwa wakisikia katika lugha ya Kiingereza mental strength.
Kuna kitu kinaitwa ukomavu wa mwili ambao ni physical strength, ambapo ni vitu ambavyo vinahitajika katika game preparation. Watapata details nyingi kuhusu wachezaji, details nyingi kuhusu makocha, details kuhusu timu zinazoshiriki za Ujerumani ambazo ni timu 18. Watu wamezoea kuona timu 20 katika ligi tofauti, lakini Bundesliga ni timu 18 ndio ambazo zinashiriki, mbili zinashuka, mbili zinapanda.
Vipi kuhusu Ligi 1, ukubwa wa ligi ya Ligi 1 na investment ambayo imefanyika kwenye Ligi 1, jinsi unavyoona inaweza kaleta competition kwenye ligi zingine kwa sasa hivi, jinsi tunavyoiona investment kubwa naona inafanyika kwa baadhi ya mamlaka ya juu ya Ligi 1 kuweza kuiwezesha ligi yao iweze kuwa kubwa. Je, hii ligi inaweza ikafikia kwenye ushindani kushindana na ligi zingine?
Mpira ni kuwekeza, na kama unawekeza lazima upate mafanikio, na hakuna kwa kuweza kukupa tu habari na kukujulisha. Timu ambazo nikiangalia zinazochukua Champions League, timu 70% zinazochukua Champions League ni timu ambazo zimewekeza katika timu zao, na ninaangalia Ufaransa tayari wamewekeza, PSG wanawekeza, Monaco wanawekeza, na ninaona PSG kwa sasa katika misimu miwili mitatu, pamoja inatoka kwenye robo finali katika mashindano makubwa, lakini ni timu ambayo italeta competition kubwa, na ninaona kwamba ligi ya Ufaransa itaweza kupiga timu nyingine. Tayari tumeshaona zinaanza kusogea. Mara ya mwisho tuliona Monaco ikicheza mwaka 2002, 2003 msimu Champions League na Porto, lakini baada ya hapo hatukuona tena timu ya Ufaransa ikiingia katika finali ya Champions League. Lakini nataka niwaambie tu kwamba katika misimu miwili mitatu minne ijayo tutauza timu za Ufaransa zikiingia finali.
Unaambia nini sasa waliojiunga wateja wa Star Times?
Wakae mkao wa kula, soka limenoga, na kwa upande wa Star Times wamejiweka sawa sawa. Ligi ya Ujerumani, ligi ya Ufaransa, fursa kwa wachezaji wa Tanzania. Tumeona wa West Africa wakicheza sana pale katika, lakini wa Tanzania hatuwaoni. Ujerumani, nchi ambayo imepata mafanikio makubwa katika kombe la dunia, nchi ambayo imepata mafanikio makubwa katika kombe la dunia, katika kombe la mabara la Ulaya. Ni nchi ambayo tunatakiwa Tanzania kujifunza, na sisi tufike kombe la dunia, na sisi tufike kombe la mataifa ya Afrika, tufanye vizuri.